Kaje kamera hivi. Wewe tafuta balala kamera wewe.
Ya leo nipo kidogo na kiongozi hapa Dick Real. So nafikiri naona leo mpo location.
Tupo location.
Kwa hiyo labda watazamaji wetu wangetaka kidogo kufahamu mpaka muda huu kitu gani ambacho labda
Wewe angalia kama video view wako.
kitu gani ambacho labda kimefanya kidogo kuwepo mazingira haya, project ni ipi, kitu kama hicho.
Angalia kwa hisia. Tupo hapa kwa ajili ya kufanya shooting ya video ya ngoma ya Joyless ambayo ni ngoma namba 1 kabisa na ndio ngoma ya kwanza toka ameanza kuzaliwa, toka amezaliwa kwenye tumbo la mama yake. Ndio ngoma namba 1 kuachia na haijaachiwa, yani ndio ngoma tumeamua tushoot moja kwa moja na video ili tuweze kurelease moja kwa moja.
Okay.
Ngoma inaitwa Hisia.
Okay.
Yeah.
Vipi me plani imekuwaje kuona mwanze moja kwa moja na video? Najua bado ni msanii mpya, hajawahi kuachia ngoma yoyote. Je, mmeonaje kuanza kwanza na audio then baadaye inakuja video?
Hiyo mimi nikiwa kama manager ni moja kati ya strategic zangu mimi nazifanya. Kwa sababu msanii akiwa bado hajawa na fan base, kuachia audio inakuwa hai boost, yani haiendi kabisa viral.
Okay. Okay.
Kwa hiyo akiwa na video mkononi, watu wanakuwa wanafuatilia sana kiundani nani aliyeimba, kwa sababu hawajamjua ni nani, hawajamjua hata sura.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya siasa yangu mimi kwenye muziki katika kusimamia wasanii wachanga yeah.
Ndiyo. Okay. Vipi, nafikiri ni kitambo sana umekuwa na Joyless mpaka muda huu ndo mara ya kwanza ameenda location na kufanya video. So ni umepitia changamoto gani mpaka leo hii na umemwona ni mtu wa namna gani kwa uvumilivu, maana ni kitambo sana kwa msanii mchanga.
Ya
Umemwona Joyless ni mtu wa namna gani?
kwanza ana perform vizuri mbele ya kamera, sio msumbufu sana, japokuwa nje ya kamera ni msumbufu sana.
Okay.
Lakini cha pili ni kwamba ni mvumilivu. Nikihesabu toka amejiunga na mimi, toka amekuja chini ya miguu yangu ni kama mwaka sasa hivi.
Okay.
Kwa mtoto wa kike mwaka mzima bila kuachia project, na ukizingatia watoto wa kike wana moyo mdogo sana. Kwa hiyo angeshakata tamaa, lakini amevumilia na namshukuru Mungu hata tukiwa location hapa nafikiri watu mmeona wenyewe performance yake nzuri.
Okay.
Anacheza na kamera vizuri. Kifupi mimi nimetoka huko nimeshamfundisha kila kitu kipo sawa.
Okay. Vipi unaambiaje watazamaji au mafans kwa ajili ya kumpokea? Nafikiri wewe ndo master planner. So unaambia nini watazamaji kwa ujio wa Joyless?
Kwanza kabisa wawe tayari kumpokea dada yetu, mdogo wetu, wampokee kwa moyo mwema kwa sababu ni moja kati ya talent mpya, generation mpya imeingia kwenye soko. Yupo chini ya usimamizi wangu, mashabiki zangu wote au wadau wote wa muziki mzuri wajiandae kusikiza pia muziki mzuri kutoka kwa msanii wangu au dada yetu, ndugu yetu. Hivyo tu, yani waandae bando nzuri, ngoma inaitwa Hisia inakuja, watembelee kwenye social media zetu za kwake pia inaitwa Joyless TZ ndio jina lake. Watampata Facebook, Instagram, TikTok na kwingineko, na hata YouTube ni hilo hilo jina. Kwa hiyo wa subscribe kwenye channel yake, wa follow page zake zote. Wanifollow mimi pia ili kuendelea kupata update za mpaka pale tutakapoachia ngoma yake na kuendelea.
Okay, nashukuru sana. Labda neno la mwisho, Joyless. Vipi una chemistry ya wewe na Dick Real kwako ni mtu aina gani?
Neno la mwisho.
Chemistry yenu imekuwaje mpaka mnafikiri takriban kitu cha mwaka mzima?
Mimi naweza nikasema ni mtu mzuri, kikubwa anasikiliza kwanza mziki.
Okay.
Mimi nilikuwa bado mwanafunzi, alikuwa ananifundisha, ananielekeza, na mazoezi ndio kitu muhimu kwa msanii pia. Nitakiwa niachie kitu kizuri, sio kitu naingia studio sijajua na rekodi naachia kitu kibovu. Nilifanyia, walinifundisha kwanza mazoezi, sasa hivi niko vizuri. Kitu kikali kinakuja.
Kweli. Kweli eh?
Yes.
Katika uandishi nimeona ni ngoma fulani kama vile sijui ya mapiano sijui nini iko kati kwa kati. Kwa nini mmechagua hiyo ngoma kuwa namba moja katika kutoka kwako?
Ya tulichagua. Yes.
Ni ngoma kali.
Yes.
Kwa sababu ni ngoma kali.
So ni ngoma kali eh?
Ni ngoma kali.
Basi neno moja kwa mashabiki.
Mimi nawapenda sana, waendelee kunifuatilia, kitu kikali kinakuja, jina ni hiyo hiyo Joyless TZ.
Joyless TZ.
Ya,
Na ngoma inaitwa Hisia.
na ngoma inaitwa Hisia. Hisia ya inakuja, yes.
Hisia. Ni hisia kweli au hisia tu kwa jina?
Yes, hisia kabisa.
Hisia, huwezi kuwa na mpenzi wako huna hisia naye.
Kweli eh? Aya basi, asante, shukrani sana.
Haya, asante.
Okay.